Tunaliona hilo na tuna ushahidi huo. Unaweza kukuta una wamama kwenye kliniki labda 50 au 52, unapeleka kipimo cha watoto wale wanachukuliwa damu kwenye kisigino, ile damu inaenda inapimwa kuangalia mdudu mwenyewe kabisa, anachakatwa mdudu, unakuta wengi wanatoka watoto hawana nini, hawana maambukizi. Lakini anapima baada ya wiki 6 tangu kujifungua na wakati anapofika wakati anataka kuachisha. Mara nyingi mama tunamsisitiza kama ana uwezo wa kupata chakula cha ziada baada ya miezi 9 mtoto aachishe ziwa. Aachishe ziwa kwa sababu gani? Mtoto huyu anaota meno, mtoto huyu atamng'ata, atapata vidonda, na yeye mtoto ameanza kula vitu vya chumvi, anaweza kuwa anapata michubuko. Ni hatari kwa mtoto kuambukizwa kama huyu mama atakuwa hanywi dawa vizuri. Kwa hiyo tunamsisitiza mama anywe dawa vizuri, lakini akifika miezi 9 atarudia kupima kile kipimo cha pili baada ya kuwa ameachisha ziwa wiki 2 baadaye. Akishaachisha ziwa wiki 2 zimepita, anachukuliwa mtoto kipimo. Kipimo cha pili kikisema huyu mtoto hana maambukizi, ni kweli hana maambukizi. Kwa hiyo mama, kuanzia pale tunaendelea kumwangalia mama kama mama, mtoto tunaachana naye. Atakuja kuubeba yeye mwenyewe huko akishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo unakuta katika vipimo vile unaweza kupima 52 ukapeleka sample 52 za wamama waliojifungua wenye maambukizi ya VVU. Unaweza ukashangaa zote zikarudi hazina watoto hawana maambukizi. Ukikuta mtoto ana maambukizi, mara nyingi ni mama mwenyewe alijinyanyapaa kunywa dawa. Aidha alikimbia majibu, majibu amepewa hakuyakubali, au amejinyanyapaa kunywa dawa, au alipofika nyumbani aliogopa kumwambia mume wake, kwa hiyo alikuwa anakunywa dawa kwa kurukaruka, baadaye anaweza akamwambukiza. Lakini kama akinywa kwa uaminifu, mara nyingi watoto wengi sasa hivi wanazaliwa wana maambukizi. Hata hapa kwetu ukiangalia kwenye kliniki zetu, watoto walio chini ya miaka 5 ni wachache sana sasa hivi. Zamani tulikuwa na watoto wengi, watoto chini ya miaka 19, adolescent age, tulikuwa na watoto zaidi ya 300 miaka ya nyuma, ambapo ndio tunaanza kliniki. Lakini siku zinavyoenda wale watoto wameshakuwa sasa, si ndio? Toka 2005 mpaka leo miaka kama 20, wengine wameshakuwa, wamekuwa wakubwa, wengine wamebeba na mimba wakiwa hivyo hivyo na maambukizi na wamepata watoto wazima. Kwa hiyo kuna watoto wetu ambao walikuwa watoto tumewakuza, lakini wakiwa watoto kabisa kuanzia miaka 5 hadi 7 huwa tunawaambia kwamba unaishi una mdudu mbaya kwenye mwili ambaye anaweza kukuambukiza, ambaye umepata maambukizi hayo. Na baadaye tunamwambia kwamba kazana kunywa dawa, askari wako asije akafanyaje akauawa na huyu mdudu mbaya. Siku zinavyoenda, akifika miaka 8 hadi 10 tunasisitiza sasa huyu apewe habari kamili, yani breaking news sasa ivunjwe kabisa, kuambiwa bwana, kuanzia sasa hivi unajua kuwa unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa nini tunawasisitiza watoto wapewe taarifa mapema? Hawa watoto ukiwasubiria mpaka wafike adolescent age, kipindi cha ujana bale, alafu ndio unakuja kumpa hizo taarifa. Kumbuka huyu sasa ni mtu mzima, anajua kila kitu. Anaweza kuja kukuuliza maswali magumu sana mzazi, akakwambia mama, maambukizi nimeyapata wapi? Akamwambia mimi nimekupa mambo. Kwa nini uliniambukiza virusi vya ukimwi wakati ulijua una ukimwi? Kwa nini ulinizaa? Wapo anaulizwa, anakuja hapa mama analia machozi. Mtoto anamuuliza maswali magumu. We mama, kama ulijua una maambukizi kwa nini ulinizaa? Sasa yeye anakuwa anapata ugumu, lakini tunawasisitiza watoto hao wakipata hii habari mapema, taarifa hii tunaita ni disclosure kwa watoto. Miaka 5 hadi 7 anapewa partial disclosure. Nampa tu mambo yale ya kidogo kidogo kidogo. Kuna kibango kitita unamuonyesha, unamfunulia, unamuona huyu ni askari anakulinda wewe mwilini, ameshika nini? Bunduki. Ina maana usipokunywa dawa vizuri, huyu askari atashambuliwa. Sawa? Kwa hiyo mtoto mwenyewe anakuwa unamwambia amkumbushe mama kunywa dawa. Kwa hiyo watoto wetu wamekuja, wamekuwa watu wazuri kabisa, wanaelewa. Wengine sasa hivi wameshaenda chuo na kuna ambao wameshamaliza chuo, lakini tumewatoa mbali toka 2005 wanakunywa dawa na sasa hivi wako vizuri, wako vyuoni, wako sekondari, wako wengine shule za msingi na wanachukua dawa.